Kitendawili kilichopelekea mauaji ya kinyama ya raia wa Uholanzi bwenyenye Tob Cohen bado hakijapata uteguzi na msako unaendelea. Leo makachero wamekita kambi katika maeneo tofauti kuwanasa waliotekeleza mauaji hayo, huku maafisa wa DCI nao wakishika doria huko Subukia, kaunti ya Nakuru, kunakoaminika jamaa aliyekuwa na simu ya mwenda zake alitupa baada ya kutekeleza mauaji hayo. Na sasa simu hiyo imewaelekeza maafisa wa upelelezi hadi mahala hapo na kugundua mwenda zake alikuwa akitumia mtandao wake wa WhatsApp hadi kufikia tarehe 20 mwezi wa Julai. Msako mkali pia umeendeshwa sambamba katika mji wa Nakuru, ambapo pia inaaminika waliotekeleza mauaji hayo wanajificha. Habari zaidi zinaendelea kujitokeza kufuatia mauaji ya Cohen, na kulingana na taarifa kutoka kwa mwandani wa runinga ya K24, polisi walipata habari muhimu kupitia mlinda lango nyumbani kwake Cohen, jamaa ambaye kwa mara ya kwanza kufanyiwa upelelezi alidaiwa kudanganya Cohen alitoka nyumbani kwake mtaa wa Kitisuru akiwa amevaa shati la rangi nyeupe na suruale la rangi ya samawati. Lakini makucha ya makachero yaliporudi kwa kishindo siku ya pili zilizopita yakiongozwa na mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti, basi hapa ikabidi ashurutishwe kwa kiasi fulani kutoa habari muhimu.
There are things which we have been doing, I may not actually give in details, up to date. We never wanted to leave any chance whatsoever. We winded our nets as much as we could to make sure that this crime is not covered at all. Always we know as investigators that there is no perfect crime.
Kulingana na makachero, mlinda lango akakiri na kuwaelekeza makachero katika maeneo haya kwenye tangi la maji la kuchimbwa chini. Maiti ya Tob Cohen ikapatikana baada ya siku 60 ikiwa imetupwa humu, mikono imefungwa sawa na miguu, huku shingo pia ikiwa imefungwa kwa kamba. Kesi ikapata uzito. Kisa na sababu ni kuwa makachero walienda kwa njia ya kisiri na kupachika kamera za siri nyumbani kwake Cohen, na hapa wakamwona Peter Karanja aliyekuwa mumewe mbunge wa Gilgil akiingia nyumbani kwake Cohen mara kwa mara. Hapa makachero wakapata ujumbe maalum katika simu zao za mkewe Cohen, Sarah Kamotho, ujumbe ukiwa ni wa mapenzi na jinsi walivyotekeleza mauaji hayo. Sarah na Karanja ndio wanaodaiwa na makachero kupanga njama ya mauaji, huku wengine zaidi ya watano wakiwa ndio waliohusika na mauaji moja kwa moja. Lennox Sengre, K24, Wikendi.